Bwana akujibu siku ya dhiki. Bwana azikumbuke sadaka zako. Bwana ayatimize mashauri ya moyo wako. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake nyinyi nyote mliofika madhabahuni pa Bwana kumwambia Bwana asante, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni, mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Bwana Yesu awabariki na kuwalinda.
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Niwakaribishe wale wote wanayemshukuru Mungu wao shukurani ya sadaka za siri na sadaka za nadhiri. Karibuni kwenye madhabahu hii, sadaka za siri na sadaka za nadhiri. Karibuni sana na Bwana awabariki.
Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Neno la Mungu linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake awape amani yake nyinyi nyote mliofika kwenye madhabahu hii, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana na Bwana awabariki.
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Niwakaribishe wale wote kualika kwenye madhabahu hii wanayemshukuru Mungu wao shukrani ya pekee. Karibuni wa Kristo kwa shukrani ya pekee, karibuni mahali hapa.
Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu, ni wema, wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu, ni wema wako Yesu.
Neno la Mungu linasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinue uso wake awape amani yake nyinyi nyote, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mshukuruni Mungu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Bwana Yesu awabariki na kuwalinda.
Ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, kweli si mimi, si akili zangu, wema wako Yesu, kweli ni wema wako Yesu, ni wema wako Yesu, si mimi tu, si akili zangu,
Roho na kweli, yeye tu ndiye aliyetupa uzima, tumeweza kuiona hata siku ya leo, si kwa nguvu zetu wala uwezo wetu, lakini kwa neema yake Bwana ametuwezesha pia tuweze kuiona siku ya leo. Niwakaribishe wale wote wanayemshukuru Mungu wao kwa shukurani ya wiki. Karibuni kwenye madhabahu hii, shukurani ya wiki.
Asante, asante, Yesu, asante, wewe Mungu wangu, nasema asante, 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 ewe Mungu wangu, nasema kweli, nasema Bwana, nasema kweli, Mungu wangu, kweli wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu wangu.
Neno la Mungu linasema, haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na Bwana Yesu awape amani yake ninyi nyote, awabariki, awalinde katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni mshukuruni Mungu wenu, kisha enendeni kwa amani ya Bwana, na Bwana Yesu awabariki na kuwalinda.
Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, kweli wewe ni Alfa na Omega, kweli wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega, wewe Mungu wangu, kweli nasema, Yesu nasema, Bwana nasema, asante ewe Mungu wangu, nasema, Yesu nasema, Bwana nasema, asante Yesu, asante Yesu, kweli wewe ni Bwana, wewe ni Alfa, Alfa na Omega, ewe Mungu.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asanteni sana, asanteni sana. Tulifanya hivyo kwa sababu kuna sadaka ya wapendwa wetu imeelekezwa mahali pa kwenda, ndio maana tumefanya hivyo ya mwisho, kwa sababu wao wameleta maelekezo pia, sadaka yao itakwenda kwenye jumuiya yao. Kwa hiyo ndio maana tumeona tulifanya hiyo ya mwisho. Kwa hiyo niwakaribishe sasa familia ya mpendwa wetu, mzee wetu wa kanisa Stefano, Mikael Stefano, karibuni kwa sadaka nyinyi kama familia. Naomba pia wazee, maelekezo ambayo tumepewa basi tuweze kuzingatia yataenda wapi. Familia ya Stefano, karibu Praise, tuwalete hawa watu. Na wakati huo kwaya Imani itakuwa inajiandaa tunapotoa shukrani ya wiki. Kwaya Imani iwe inajiandaa tunapotoa shukrani ya wiki. Karibuni Praise, waleteni familia hiyo tuweze kuwaombea.
Ninakushukuru, ninakushukuru, ewe Mungu wangu. Nasema Yesu asante, Bwana asante, kweli asante, asante Bwana, nasema
Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Familia hii imekuja kwenye madhabahu hii kuja kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa ambaye Bwana Yesu unaendelea kuwatendea na kuwapigania. Naomba ye Bwana ukaipokee sadaka yao, kabarikiwe na wewe, ikaongozwa na wewe, ili iweze kuleta utukufu wa jina lako. Mungu nakushukuru, kaibariki familia hii, kawalinde, kawapiganie, kawatetee. Na umesema wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Ni kweli Bwana, watoto wako wanakutumaini wewe, wanakutegemea wewe, wanakutukuza wewe. Na hata sasa Baba ujifunue katikati yao. Onekana Bwana, ukiwapa nguvu, ukiwapa uwezo, yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wako. Bariki kazi zao, bariki biashara zao, wabarikie Bwana Yesu wanapoingia na kutoka, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwamini asipotee, bali awe na uzima milele. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni mshukuruni Mungu wenu, kisha nendeni kwa amani ya Bwana, na Bwana Yesu awabariki na kuwalinda.
Wewe ni Alfa na Omega, wewe ni Alfa na Omega, ewe Mungu. Kweli wewe ni Alfa na kweli wewe ni Alfa na Omega, Alfa na Omega,
Asanteni praise, Bwana wabariki. Tuwape makofi mengi praise team, tuwape makofi mengi praise. Asante sana kwa imani kwenye eneo lenu, tutakuwa mnaimba tunapotoa shukrani yetu ya wiki kwa Wakristo wote. Kwa imani itaendelea kuimba, na tukimaliza shukrani ya wiki tutatoa bahasha zetu hizi zote, ahadi, jengo, tumishi diocese, tunza watumishi usharika wetu, tutatoa wote kwa mara moja. Kama una changamoto ya bahasha, basi naomba uonane na uongozi, na hata kama hauna, pengine hujapata, leo ni mgeni, lakini unahitaji kumshukuru Mungu, naomba tuje mtolee Mungu sadaka, maana ni sehemu yetu, tunatoa shukrani zetu, ahadi, jengo, tumishi diocese, kutunza watumishi usharika, tunatumia bahasha zetu. Na nikuombe mpendwa Mkristo, tumia bahasha, na kama hujapata basi wasiliana na uongozi ili uweze kupata bahasha. Baada ya shukrani ya wiki tutatoa bahasha zetu zote. Karibuni, tuanze kule nyuma kwa ajili ya shukrani ya wiki. Karibuni wapendwa wa Kristo.
Watu matope njiani, gari zako wawachafua watu matope njiani. Uache majivuno, uache kujikweza, uache majivuno, uache kujikweza, ndugu yangu.
Bahasha zetu, bahasha zetu zote, bahasha zetu zote, karibuni kwa bahasha.
Mali ulizo nazo zisikutenge na Bwana. Mali ulizo mama utumike kwa Bwana. Umaarufu wako baba utumike kwa Bwana. Mlete Mungu faida wewe, wewe. Mlete Mungu faida wewe, wewe. Usiwe kama tajiri aliyekufa akazikwa. Usiwe kama tajiri aliyekufa akazikwa. Umaarufu ulikwisha, Lazaro akapandishwa. Umaarufu ulikwisha, Lazaro akapandishwa. Mungu hapendi, hapendi wanaojikweza. Mungu hapendi, hapendi wanaojikweza. Mtazame Farisayo alivyoachwa na ujinga. Mtazame Farisayo alivyoachwa na ujinga. Alipata kibali Baba kwa Mungu. Toza ushuru ndugu, ukikosea kumbuka. Toba ni muhimu ndugu, ukikosea kumbuka. Kumbuka, kumbuka mama, kumbuka, kumbuka. Unamkosea Mungu we. Kumbuka baba ulikotoka, kwa nini unamkosea Mungu wako leo wewe? Jishushe, jishushe ili uweze kuinuliwa na Bwana. Jishushe, jishushe ili uweze kuinuliwa na Bwana. Mungu ameahidi baraka kwa wamchao. Mungu ameahidi baraka kwa wamchao. Huwainua wanyenyekevu na wenye haki juu. Huwainua wanyenyekevu na wenye haki juu. Mungu hapendi, hapendi. Mungu hapendi, hapendi. Mungu hapendi, hapendi. Mungu hapendi, hapendi. Jishushe, jishushe ili uweze kuinuliwa na Bwana.
Ongeza makofi kwa ajili ya kwaya ya imani, ongeza makofi kwa ajili ya kwaya ya imani. Basi yule anayepokelewa sasa, tutaimba fungu moja tu. Naomba tunapoanza kuimba afike hapa ili tuende vizuri na ratiba yetu. Fungu moja tu, 333, Njooni kwa Mponya, fungu moja Anayepokelewa afike hapa. Njoni kwa mponya, njoni leo, sikilizeni neno lake, anapenda kutubariki. Amini. Kweli tutaona furaha. Angalia huku. Tukifika kwenye raha kuu, tukisafishwa mioyo yetu na Yesu Mwokozi.
Takuwa naongea.
Ibada yetu kurasa 432, kurasa 432. Katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Naomba ugeukie usharika. Pendwa katika Kristo Yesu, wewe unataka kupokelewa katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri. Kwa hiyo nakuuliza hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, ili uwe ushahidi kwao wote wanaosikiliza. Useme wewe mwenyewe baada ya kujihoji moyoni mwako. Je, umeona muhimu wa kutoka katika dhehebu ulimokuwa na kuamini ya kuwa katika kanisa hili la Kiinjili la Kilutheri neno la Mungu hufundishwa sawa na sakramenti hutolewa kwa usafi wake kama vile Bwana wetu Yesu Kristo alivyoagiza, na ya kuwa hautarudi tena ulikokuwa? Kama ni hivyo, ujibu na kusema ndio, nimeamua hivyo. Naomba ugeukie huku, ujibu useme ndio, nimeamua hivyo.
Ndiyo.
Ongeza. Sema ndio, nimeamua hivyo.
Ndiyo, nimeamua hivyo.
Je, utashika mwenendo wa Kikristo na imani hiyo kama ulivyofundishwa?
Ndiyo.
Kama ni hivyo, ujibu na useme ndio, Mungu anisaidie. Ujibu Mungu anisaidie. Kwa kuwa umekiri hivyo, na mimi mtumishi wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na kupokea katika kanisa hili katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Amen. Tangu sasa wewe umekuwa kiungo cha kanisa hili. Bwana Mungu aliye mwenye nguvu zote, aliyeanza kazi njema moyoni mwako, ataikamilisha hata siku yake Kristo Yesu. Naye akujalie nguvu ya kuvumilia na kushinda shida zote, uwe na tumaini jema la wokovu wa milele kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Simama sasa. Tumshangilie kwa makofi mengi kanisa. Huyu ni mwenzetu sasa. Kwa hiyo naomba Mzee Stefano mpokee sasa. Huyu ni mwenzetu, yuko pale shuleni anafanya kazi. Kwa hiyo tumempokea leo siku ya leo. Kwa hiyo naomba mpokee, mkaribishe afanye kazi vizuri kwa utukufu wake. Basi asante sana. Naomba uende sasa kwa amani yake Bwana. Niwakaribishe sasa praise, mwalete watoto wetu. Leteni watoto wetu wote pamoja na wanafunzi wa shule zote wafike hapa, wakubwa kwa wadogo, watoto waje hapa ili tufanye maombi ili waweze kwenda darasani. Naomba watoto wote mje hapa, praise, waleteni watoto wetu wafike hapa, na wanafunzi wetu wote wafike hapa ili tuweze kuwaombea baraka zake Bwana. Hata kule uliko naomba mlete mtoto kwenye madhabahu hii.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tunapoimba wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipoimba wewe ni Ebeneza.
Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, tulipofika wewe ni Ebeneza. Hata sasa wewe ni Ebeneza, Ebeneza,
Baba, katika jina la Yesu Nazareti, Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuwa ni mwema na mwaminifu na wa haki.
Ebeneza.
Asante kwa kuwa unatupenda na watoto hawa nawaleta mikononi mwako Bwana. Wabariki, walinde, watunze, wapiganie, watetee, usiwaache wala usiwapungukie. Nawe Bwana Yesu ukawajalie neema na baraka. Wabariki hata wanafunzi wetu wanaoendelea na masomo yao. Baba, ukajifunue katikati yao. Onekana Bwana ukitenda miujiza, ukitenda maajabu. Maana wewe ni Mungu pekee, hakuna Mungu mwingine isipokuwa ni wewe tu Bwana. Walinde, watunze Bwana. Wako watoto wetu ambao bado wanategemea wazazi wao. Yesu, endelea kujifunua katikati yao. Endelea kuonekana Bwana, ukiwapa nguvu, ukiwapa uwezo. Walinde, watunze Yesu Kristo. Wanapoondoka sasa wale watoto kuelekea madarasani, Baba ukajifunue katikati yao. Na wale ambao wanafunzi ambao wanaendelea na masomo yao, Bwana, wape neema na baraka, yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sifa na utukufu tunakurudishia Yesu. Umbariki kila mmoja aliyeingia nyumbani mwako, aliyefika kwenye madhabahu hii, Bwana, ukampe neema na baraka. Yote yatendeke kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Sifa na utukufu tunakurudishia Yesu. Asante Roho Mtakatifu, nawe ukasema wacheni watoto wadogo waje kwangu msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Na hata watoto hawa nawaweka mikononi mwako Mungu, usimwache hata mmoja, usimpungukie. Kawajalia neema na baraka. Na waweka kwenye mikono yako yenye huruma na neema, uwabarikie, uwaonekanie, uwalinde Bwana, nami nawekea ulinzi, uwalinde siku ya leo. Malaika wako walioko zamu Bwana wahusike katikati yao kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinue uso wake na Bwana awape amani yake ninyote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wale wanafunzi ambao tunaendelea na masomo yetu, basi wale wakubwa naomba mtangulie kukaa, alafu hawa tuwape vitendea kazi vyao ili waweze kwenda darasani. Kwa bidii akubali wakosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa, akubali wakosa, nami nakubali alivyo nitakasa mbinguni na wasili. Tangazeni kwa bidii, akubali wakosa, liwe neno dhahiri, akubali wakosa.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba ukae pamoja nasi tunaposikiliza ujumbe wa neno la Mungu. Neno ambalo tumepewa kujifunza ni kama lilivyo kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Waebrania mlango wa 12 mstari wa kwanza na wa pili. Basi na sisi pia, kwa kuwa tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba, kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Tuombe. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, asante kwa asubuhi ya baraka ambayo umetupa. Tafadhali tusaidie kukujua wewe, Mungu wa kweli wa pekee, na Yesu Kristo uliyemtuma. Liruhusu neno lako liwe hai na halisi katikati ya maisha yetu. Nami mtumwa na mtumishi wako napungua sana, wewe utukuzwe. Tumie kinywa changu kusema na maisha ya watu wako, na tubadilishwe nawe tuwe watu wapya, katika jina la Yesu, amen. Pe Yesu makofi mazuri, na naomba tukae. Naomba tukae kwenye uwepo wa Mungu wetu. Fungua tena pamoja nami kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 38. Ebrania 11:38. Ebrania 11:38. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na mstari wa mwisho ni Zaburi ya 94 mstari wa 19. Zaburi 94:19. Zaburi 94:19. Katika wingi wa mawazo ya moyo wangu, faraja zako zafurahisha roho yangu. Katika wingi wa mawazo ya moyo wangu, faraja zako zafurahisha roho yangu. Kwa unyenyekevu mwingi tunamshukuru Mungu ambaye ametupa tena asubuhi nyingine. Mgeukie jirani yako, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Hongera kwa kuja ibada. Fanya hivyo kwa watu wawili watatu, mwambie nakupenda na Yesu anakupenda. Hongera kwa kuja ibada. Tunamshukuru Mungu sana ambaye ameendelea kuwa mwaminifu kwetu. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji kiongozi, nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mwenza, nimshukuru Mungu kwa ajili ya katibu wa baraza, lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya wazee, lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mgeni na watumishi wote wa usharika huu. Kwa neema ya Mungu tumekuwa pamoja nanyi. Lakini nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu Kingazi, kaka yangu, tumetumika pamoja na yupo zamu, nafikiri anaanza leo. Mungu akubariki sana. Nafikiri tutapewa nafasi ya kuzungumza baadaye. Bwana asifiwe. Mimi nitumie dakika chache. Najua nikisema chache kila mtu atanishangaa, lakini kwa sababu ya ibada ilivyo na ratiba ilivyo, nikitumia dakika nyingi sana ni 10. Kwa hiyo kama una saa iseti, nikitumia nyingi sana ni 10. Kwa nitazitumia kwa uaminifu kuleta ujumbe wa neno la Mungu kwa ajili ya dakika hizi. Jambo la kwanza nianze kwa kusema dunia imewahi kupokea mambo makubwa yasiyotarajiwa kwa watu wasiotarajiwa. Dunia imewahi kupokea mambo makubwa na ya thamani kwa watu wasiotarajiwa. Dunia imewahi kuona wasiopewa nafasi, wasioheshimika wakifanya mambo makubwa. Dunia imewahi kuona wasiopewa nafasi, wasioheshimika wakifanya mambo makubwa. Lakini jambo la tatu nataka ufahamu, tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Ndicho kitabu cha Ibrania mwandishi anaandika, anasema kwa kuwa tunazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Na kwa sababu hiyo nimejitahidi kuchanganua aina tatu za mashahidi. Kwa sababu hiyo nimejitahidi kuchanganua aina tatu za mashahidi. Mtazame jirani yako, mwambie chochote unachofanya unazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Mwambie tena na mwingine, chochote unachofanya unazungukwa na wimbi kubwa la mashahidi. Wimbi la kwanza nimesema ni wale waliotangulia mbele yetu. Chochote unachofanya duniani kuna ambao wametangulia mbele yako. Whether wamekifanya kwa ubora kuliko wewe au kwa udhaifu kuliko wewe, lakini kuna waliotangulia mbele yako. Chochote unachofanya wewe sio wa kwanza kufanya. Chochote unachofanya, iwe ni dhambi, wewe sio wa kwanza kufanya dhambi. Tazame jirani yako, mwambie chochote unachofanya, chochote unachofanya wewe sio wa kwanza. Chochote unachofanya sio wa kwanza. Kuna waliofanya kuliko wewe. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu anaitwa Suleiman, yeye aliandika hakuna jambo jipya chini ya jua, halipo. Hakuna jambo jipya chini ya jua. Chochote unachofanya kuna waliotangulia mbele yako. Iwe ni utumishi, hata kama tunatumika, kuna waliotangulia mbele yetu. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Waebrania mlango wa 11, watu waliotumika kwa uaminifu sana, kiwango ambacho dunia haikustahili kuwa nao. Fikiri mwandishi anasema walitumika kiwango ambacho dunia haikustahili kuwa nao. Walifanya kwa kiwango kikubwa na kwa uaminifu mkubwa. Na mtu mmoja akasema, mimi namtolea Mungu sana, hakuna anayenifikia. Nikamwambia no, kuna waliotangulia, waliotoa miili yao kama sadaka. Kuna waliotoa maisha yao kama sadaka. Kuna waliotoa vitu vyao kama sadaka kwa Mungu aliye hai. Kwa hiyo unapotumika, utumike kwa unyenyekevu, ukijua chochote unachofanya kuna mashahidi waliopo wanaokutizama, waliotangulia mbele yako, na maombi yao kwa Mungu ni umalize salama, nimalize salama. Hawa wanatutizama, wanaongeza, wanasema piga mbio zaidi, ongeza bidii zaidi. Kwenye hili kila mtu anahitaji kujua wimbi la kwanza la mashahidi ni waliotangulia, waliovumilia mateso, waliovumilia aibu ili kukamilisha kile ambacho Mungu ameweka mbele yao. Dunia haikustahili kuwa na hao watu. Mtazame jirani yako, mwambie kuna watu waliishi kwenye hii dunia ambao dunia haikustahili kuwa nao. Kiwango cha ubora na uwezo waliokuwa nao dunia haikustahili. Jambo la pili au kundi la pili ni marafiki zetu, ni mashahidi, marafiki zetu, watu wanaotupenda, wanaotushangilia, wanaotamani tufanye vizuri kila inapoitwa leo, wanaotutia moyo. Hili ni kundi la mashahidi la pili linalotuzunguka. Kila mtu ana watu wanaompenda. Hebu naomba unipungie mkono. Ndio maana kuwa makini sana unapomsema mtu kwa watu, sio wote wanamchukia. Hebu naomba unipungie mkono. Kuna mtu amenisikia? Marafiki zetu, watu wema ambao kila inapoitwa leo wanatuombea kufanya kwa ubora tena, wanatuombea kufanya kwa uzuri tena. Marafiki zetu hawapendi uanguke, hawapendi kuona unapotea. Wapo. Na hapa ukitaka kujua aina ya marafiki ulionao, marafiki bora sio wale wanaokusifia, ni wale wanaokuambia ukweli hata kama ni mchungu. Kama hauna rafiki anayeweza kukuambia ukweli hata kama unakuumiza, huna marafiki. Sijasikika. Tazame jirani yako, kama hauna rafiki, mwambie kama hauna rafiki anayeweza kukuambia ukweli, hapa umezingua, hii hujafanya vizuri, utanuna, utakasirika. Lakini kesho yuko hapo amekupigia simu, umeamkaje, unaendeleaje? Ya kumbuki alikuambia utajua mwenyewe, ujirekebishe. Hebu naomba unipungie mkono. Kama hauna marafiki wa namna hiyo, hujaanza kuishi. Bahati mbaya, moyo wa mwanadamu unapenda kusifiwa sana, haupendi ukweli. Lakini ukweli ni huu: uongo unafika mapema, ukweli unachelewa, ila ukweli utafika. Kwa unahitaji mtu wa kukuambia ukweli hata kama unakuumiza. Nipungie mkono kama umenisikia. Tazame jirani yako, mwambie una marafiki wangapi wa namna hiyo. Si unajua kuna watu wanakuambia umependeza hata kama hujapendeza. Unahitaji mtu ambaye anakuambia hii leo uliovaa umezingua. Bwana asifiwe. Marafiki zetu ambao siku zote wanatuombea. Petro aliambiwa na Yesu ambaye alikuwa rafiki yake, nimekuombea wewe ili imani yako iimarike, na itakapoimarika uwaimarishe Na ndugu zako. Alimwambia kabisa, nimekuombea wewe. Marafiki zetu wanaotuombea. Na kundi la tatu na la mwisho la mashahidi ni adui zetu ambao wanafurahia kuanguka kwetu, wanafurahia aibu yetu. Chochote unachoanza uwe na uhakika kuna watu wanasema tuna uhakika hataweza, hatakamilisha, na wako pale kila siku kusema hakika hawezi kukamilisha, hakika hawezi kufanya. Na hapa niseme tuna namba kubwa ya watu ambao wamefanya vitu kwa ubora na Mungu amewasaidia. Ni muhimu chochote unachofanya kwa Mungu wako ukakifanya kwa ubora. Ninapozungumza sentensi hii, ninapokaribia kumaliza, nimekuwa nikikumbuka sana mfano wa ibada moja kwenye usharika mmoja ambayo nilikuwa naambiwa na rafiki zetu, ibada ya mavuno ambayo mchungaji alikuwa anasisitiza sana madhabahuni kwamba leteni kazi za mikono yenu kwa Mungu, fanyeni kwa ubora. Kuna waliotangulia. Hii nyumba mnayoona imejengwa sio ninyi mlijenga. Kuna watu wengine waliotangulia wakajenga nyumba hii ya Mungu. Kuna watu wengine waliotangulia wakafanya hicho, wakafanya. Kwa hiyo mchungaji alikuwa anasisitiza kwenye ibada hii ya mavuno, hakikisha na wewe unafanya kitu nyumbani kwa Bwana. Na kwenye ile ibada kulikuwa na fundi kapenta, fundi yes, hivyo hivyo, sijui Kiswahili chake ni fundi seremala. Alikuwepo kanisani na yeye alikuwa anatengeneza majeneza, ndio kazi yake. Yani ni fundi seremala, lakini kazi yake ni kutengeneza majeneza. Na sasa mchungaji anasisitiza, leta kazi za mikono yako kwa Bwana. Huna fedha, leta kazi, sio lazima fedha, leta kile ambacho Mungu amekupa kufanya kwa mikono yako. Okay, nafikiri akakaa ibadani akawaza, eti Mungu alichonipa mimi kufanya kwa mikono yangu ni nini? Ni majeneza. Okay, sawa. Kwa ibada ilipoisha ilikuwa ni Jumapili. Jumapili inayofuata ndio kuleta sasa hizo kazi za mikono. Akatafuta jeneza la gharama sana kwenye majeneza alilonalo, akalibeba usiku jioni, akalileta kanisani, akaliweka kwenye mlango akaingia ibadani. Alafu asubuhi mchungaji anakuja na mchungaji mwenza na wazee wanauza, jamani kuna msiba, nani ameleta jeneza kanisani? Lakini muda wa ibada umefika, kwa wakalazimisha kuingia ibadani. Wakaingia, wakasali. Katikati ya ibada mchungaji anasema sasa ni muda wa kuleta kazi za mikono yetu kwa Bwana. Watu walioleta ng'ombe wakaleta, walioleta mbuzi wakaleta, walioleta fedha, walioleta kuku, walioleta mazao. Na mtengeneza majeneza akaenda akabeba jeneza lake akaleta madhabahuni, kazi za mikono yake kwa Bwana. Wazee wakalipokea. Sasa si sadaka ya mtu, mnagoma kupokea. Wakalipokea. Ngoma tunalipeleka wapi? Kwa hiyo ibada imemalizika, mchungaji akasema sasa tunageuza sadaka zilizoletwa kuwa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu. Okay, wakauza mbuzi. Mbuzi jamani, si ananunulika? Naomba nipungie mkono. Mbuzi, kuku, wakauza kila kitu. Nafikiri kila mnadiaji alikuwa analikwepa jeneza. Lakini mnada umeisha, wanamuuliza mchungaji, vipi? Mchungaji, jamani, uzeni, ni kazi za mikono ya mtu kwa Mungu. Kwa hiyo yule mnadiaji akasema, jamani, tuna nyumba ya milele, inaitwa nyumba ya milele, nipeni bei. Watu wakanyamaza kwanza kimya. Nani anataka kununua nyumba ya milele? Nataka kuishi. Watu wakanyamaza kwanza kimya. Mnadiaji, jamani, nyumba ya milele, nyumba ya milele, kimya. Mzee mmoja akaibuka kwenye kiti akasema 250,000 kwa mchungaji kiongozi. Msiniambie kwamba alikuwa na ugomvi naye, mimi sijui, lakini 200,000 na mchungaji, 250,000 kwa mchungaji kiongozi. Mchungaji kiongozi akasema Bwana mabaya asinipate. Akasema 350,000 kwa mwinjilisti. Mwinjilisti akasema yeye, Mungu wa mbinguni, yasije akanifika yaliyofika. Akasema 500,000 kwa parishweka. Nafikiri parishweka naye akasema Mungu niepushe na mabaya. Akasema 1,000,000 kwa mzee kiongozi. Mzee kiongozi akasema na mimi asinifike. Kwa likarushwa, kila aliyefika kwake, hata kama hakuwa na fedha, nafikiri akasema nitaenda kukopa, lakini nisinunue nyumba ya milele kanisani. Kwa likaenda likanadiwa mpaka likafika 4,000,000. Kila lililofika kwake alilikwepa. Mwisho kuna mzee aliyekuwa na hekima katikati ya ile ibada akasema 4,500,000 kwa mtengeneza majeneza.
Sema namna hiyo, mtengeneza majeneza akapokea jeneza lake, akarudisha store kwenda kusubiri majukumu mengine, lakini na yeye amefanya kazi ya Mungu kwa uaminifu mkubwa, na huyu naye ni shahidi anayeshuhudia juu yetu, juu ya kazi tunazofanya kwa Mungu, na tumshukuru Mungu aliye hai. Baba uliye mwema, Mungu mtakatifu, utupe kukujua zaidi na kukutumikia kwa uaminifu. Amen.
Na roho ya inueni mioyo, twainua kwa na tumshukuru Bwana Mungu wetu. Imetupasa tena ni haki. Imetupasa tena ni haki kila wakati na kila mahali kumshukuru Bwana mtakatifu, Bwana mwenye enzi, Mungu wa milele, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Kwanza twakutukuza kwa ajili ya ulimwengu wote uliouumba na kuhifadhi katika yeye, kwa ajili ya taratibu ya uumbaji wako na kwa ajili ya vipaji vingi vya neema. Na zaidi ni wajibu wetu sisi tulioanguka kukusifu kwa ajili ya upendo wako, hata ukamtoa mwana wa pekee Yesu Kristo, ili katika tabia yake ya utu wa kweli tupate kufunuliwa wingi wa utukufu wako. E Baba, twakusifu kwa Roho Mtakatifu wako, kwa kuwa ndani yake twafahamu kwamba umetuitia muhuri katika ubatizo tuwe wako, ili tupate kuyatangaza matendo yako ya ajabu, uliotuita kutoka gizani na kutuingiza kwenye utukufu wa nuru yako. Kwa hiyo sisi nasi twajiunga pamoja na malaika wakuu na mababa, manabii, mitume na mashahidi na jeshi la mbinguni pia, twakutukuza na kukusifu daima tukiimba: Takatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Hosiana mbinguni, heri anayekuja kwa jina la Bwana. Hosiana. Utukufu una wewe, e Baba wa mbinguni, ambaye kwa rehema zako kuu ulimtoa mwana wako pekee Yesu Kristo, ili wote wanaokuamini wawe na uzima wa milele. Tusikie e Baba, tunakusihi, ili sisi tukiupokea mkate huu na kikombe hiki kama mwana wako alivyotuamuru, tuwe washiriki wa mwili na damu yake ya thamani kwa wokovu wetu.
Pendwa washarika, kwa kuwa Bwana Yesu Kristo usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye kisha kushukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu uliotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitoa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wengi na kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
E Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana. Kwa hiyo e Baba, twakutolea sifa na shukrani zetu kwa ajili ya mwana wako Yesu Kristo aliyejitoa msalabani kwa ajili yetu mara moja. Tukushukuru e Baba kwa ajili ya Kwa ajili ya kufufuka kwake kwa uweza na kupaa kwake mbinguni, ambapo kutuombea daima, nawe utukubali katika yeye, twakusihi utujaze Roho Mtakatifu wako, ili tuwe na umoja katika kanisa lako ambalo unalikusanya kutoka mataifa yote, kwa yeye ndani yake iwe kwako Mungu Baba mwenye enzi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, heshima yote na utukufu daima hata milele na milele. Amen. Baraka na shukrani na uweza zina Mungu wetu hata milele na milele. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee makosa yetu kama nasi tunakosea, usitie majaribuni, bali tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Mkate tumegao ni ushirika mwili na Kristo. Mkate ni umoja, sisi tulio wengi tu mwili moja, kwa maana sisi sote tutapokea sehemu ya ule mkate ulio. Hatustahili kuikaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema, kwa tuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, tujalie tule mwili wa mwana wako mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake naye ndani yetu. Amen. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye
dhambi ya ulimwengu, uturehemu. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe rehema. Mwana kondoo wa Mungu uichukuaye dhambi ya ulimwengu, utupe amani yako. Amen.
Yesu Kristo akasema katika maandiko yake, Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Mwili wake na damu yake imeandaliwa sasa. Sisi sote ambao tunahitaji kukutana na Yesu Kristo kwa njia ya mwili wake na damu yake, karibuni ninyi nyote katika madhabahu hii, na Bwana awabariki. Amen. Karibuni.
Wimbo namba 100.
Nakuomba sana niangazie, ukanitazame kwa huruma tu, ukanitulize mimi maskini,
188, 188. Sioshwi dhambi zangu
Bila damu yake Yesu
hapendezewi Mungu,
bila damu yake Yesu hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa
kweli hakuna dawa ya makosa ya kututakasa
Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu, ila damu yake Yesu.
Yesu Kristo akasema, mimi ni mchungaji mwema, mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Heri yenu ninyi nyote mliopokea mwili wake na damu yake, kuimarisha na kuwalinda hata uzima wa milele. Ninyi mliopokea mwili wake.
Sasa kuwabariki na kuwalinda hata uzima milele, katika jina la Baba na la Mwana, Roho Mtakatifu. Amen.
Shukurani baada ya kushiriki. E Bwana Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa moyo mkunjufu kwa kuwa umetulisha mwili na damu ya mwanako Yesu Kristo. Umetuhakikishia kwamba sisi tu wana wako na viungo hai vya mwili wa mwana wako mpendwa na warithi wa uzima wa milele kwa ajili ya mateso na kufa kwake. Uzidi kutuunganisha kwako na kwa wateule wako walioko mbinguni na duniani, ili kwa mapenzi yako tuungane pamoja nawe katika karamu ile ya mbinguni, tukikushangilia utukufu wako kwa Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako aishie na kumiliki pamoja na Roho Mtakatifu milele na milele. Amen. Nafsi yangu mhimidi Bwana, na vyote vilivyomo ndani yangu himidi jina lake takatifu. Nafsi yangu mhimidi Bwana. Fadhili zako zote, akusamehe maovu yako yote, akuponye na magonjwa yako yote. Akutie taji ya fadhili na rehema, akushibishe mema uzee wa ujana wako ukarejeshwe kama tai. Mhimidini Bwana matendo yake yote, mahali pote pa miliki yake. Nafsi yangu mhimidi Bwana. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama ilivyokuwa mwanzo, na iwe sasa na siku zote, na hata milele na milele.
Kanisa, naomba tuketi sasa. Pendwa sharika, Bwana Yesu asifiwe. Shangilia Bwana Yesu kwa baraka yake. Kweli Mungu akubariki sana sana sana. Pongeze jirani yako, mwambie hongera kwa kushiriki mwili na damu yake Yesu Kristo. Pongeze jirani yako. Pongeze. Sasa we ambao bado, sasa mlango uko wazi, karibu ufike ili uweze kutengeneza mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu abarikiwe sana. Asante mtumishi wa Mungu kwa neno ambalo limepita katikati yetu. Tunamshukuru pia Mungu ambaye ametuandalia mwili wake na damu yake. Bwana awabariki sana. Nami niwatakia baraka zake Bwana. Hongereni kwa kushiriki mwili wake na damu yake. Pigia Bwana Yesu makofi mengi. Tunaposhiriki mwili wa damu ya Yesu Kristo, tunaona baraka zake Bwana. Tunakutana na Yesu kwa njia ya mwili wake na damu yake. Bwana awabariki sana. Na sasa tumebaki na matoleo yetu mawili. Toleo letu la tatu itakuwa ni imarisha jimbo. Tuna kisio letu katika jimbo letu la Magharibi Kahama. Kwa hiyo niwaombe sana wapendwa, mwaka huu kisio limepanda kidogo. Kwa hiyo niwaombe tumtolee Mungu katika roho na kweli. Tumeelekezwa vizuri kabisa kwamba tunapomshukuru Mungu wetu tumshukuru katika roho na kweli. Naomba wazee basi changamke, tuweke vyombo vyetu. Muda wetu tunaenda nao vizuri kabisa kabisa, na tunahitaji tumalize mapema. Baada ya pili ingia na yenyewe mapema. Tujiandae kwa ajili ya semina mchana inayoendelea. Tunaendelea na sasa na mchana tutaendelea na semina. Kwaya Imani. Kwaya Imani, naomba muwe kwenye eneo lenu. Tutatoa shukrani yetu imarisha jimbo kwanza, tutamtolea Mungu wetu. Imarisha jimbo. Naomba wazee tuzingatie ratiba hiyo, imarisha jimbo. Tukimaliza imarisha jimbo, tunatoa shukrani ya sakramenti ya meza ya Bwana. Mwili wake na damu yake tuliyoipokea sasa iendelee kutuimarisha. Sadaka hii ambayo tunatoa shukrani ya sakramenti ya meza ya Bwana inafanya kazi. Ndio maana hata sasa, wapendwa wa Kristo, Hizi sadaka ambazo tunazitoa zinafanya kazi, zinaleta mwili wake na damu yake. Kwa hiyo niwaombe sana tumtolee Mungu katika roho na kweli. Naomba vyombo viwekwe vizuri, wazee wa kanisa, vyombo viwekwe vizuri. Havijakaa sawa sawa vyombo, vikae sawa sawa kabisa, watu watoe kwa utukufu wake, na anapokuja kumshukuru Mungu wake ajue anatoa sadaka katika roho na kweli. Bwana wabariki sana. Maliza nani? Imarisha jimbo, tutatoa shukrani ya sakramenti ya meza ya Bwana. Karibuni sana. Na mimi nitakuwa natangaza tukiingia toleo letu la pili. Kwa hiyo imani, karibuni. Karibuni kule wa Kristo, imarisha jimbo, karibuni. Tusisubiri kwaya tuanze kutoa sadaka, napoteza muda. Karibuni.
Fungu la tatu. 3:17 fungu la tatu. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini ya kisha Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Salamu Yesu Bwana.
Tutulie tuombee matoleo yetu. Mungu mwenye neema na rehema, umemtoa mwanao pekee Yesu Kristo afe kwa ajili ya dhambi zetu, ili tupate kuhesabiwa haki na kuwa washiriki wa Roho Mtakatifu. Tunakuomba uyapokee matoleo haya tukuleteayo sasa, na miili na roho zetu viwe dhabihu iliyo hai na ya kupendeza na takatifu machoni pako, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Ee Bwana, hakika mimi ni mtumishi wako, umenifungua vifungo vya. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tukuomba uliongoze kanisa lako takatifu lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, ipe neema, ituongoze katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa, hasa tukimkumbuka Mchungaji Ernest Ambaram, Debora Alberti, Godfrey Mwanga, Aneti Nyakiswahili, Danieli Eliaza Mbambo, Josefati Mumari, Joyce Lwegalila. Na utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki Bwana. Yale hayo Baba kwa ajili yake Yesu Kristo, mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunawasamehe waliokosea, usitie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana akae nanyi. Tumuhimidi Bwana. Pokeeni baraka zake Bwana ninyi nyote mnayemwamini Yesu Kristo aliyetufia pale msalabani. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili.
Bwana uso wake awape amani yake ninyi nyote. Bwana awabariki, awalinde hata mnapoingia na hata mtakapotoka sasa, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyatengeneze Yesu, uniongoze popote nitakapokuwa leo. Amen. Ee Bwana, usikie kuomba kwetu. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tuwashukuru Wakristo kwa ajili ya ibada yetu hii ya pili. Karibuni sana sana, na tunaendelea na semina yetu. Kwa niwaalike pia, naanza na hili. Karibuni mchana kwenye semina yetu. Tunaanza mapema, tunaenda sasa wiki letu la nne. Tunakaribia kumaliza. Jumapili ijayo tutamaliza, tarehe 2 mwezi wa 2 tutamaliza. Itakuwa ni furaha sana na shangwe kwa ajili ya Mungu kutusaidia kuweza kumaliza semina yetu vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Niwashukuruni sana sana, Bwana wabariki. Tunaenda muda mzuri, tutatoka mapema tukajiandae sisi wa ibada ya pili ili tuweze kurudi pia mchana tuendelee na semina yetu. Kuwahi ni baraka zake. Unapowahi unakuta mambo mazuri, ukichelewa unakuta mambo yameshaisha. Kwa hiyo Bwana wabariki sana. Naanza na hilo la semina, niwakumbushe tunaendelea kutangaziana. Karibuni kwenye ile semina. Sasa tuna wageni wengi kidogo, lakini nitaomba tutumie muda vizuri, nimalize ili katibu atakaposimama hapa amalize kabisa, alafu tutoke. Naomba katibu atakaposimama pasiwepo na kingine tena, yeye ndiye atamalizia matangazo yetu. Kwa hiyo niombe wale ambao nitawapa nafasi sasa tutumie muda wetu vizuri. Kama mhubiri wetu ametumia muda vizuri, sisi salamu, kwa nini tushindwe kutumia muda wetu vizuri? Tutatumia muda wetu vizuri kabisa kabisa. Niwakaribishe wageni wote mliofika kusali pamoja nasi. Kiacha hao wafuatao, kuna mmoja amekuja na cheti cha safari ambaye ni mwendesha semina wetu ndugu yetu Samuel Kingazi. Huyu tutampa nafasi baadaye, na yeye awe tayari, tutampa dakika moja aweze kusema neno, pamoja na mpendwa wetu mchungaji Prosper Mariki kutoka usharika wetu wa Bulige, yeye pia atasema baadaye. Kama wageni mpo, karibuni. Wageni mliokuja bila cheti cha safari, karibuni. Naomba usimame tu mgeni. Karibuni wageni. Amina. Ubarikiwe na Bwana Yesu. Naomba ufunge tu mkono. Funga tu mkono. Asante sana. Endelea kusimama mgeni mwingine. Asante. Haya, endelea kusimama. Asante. Pigeni mikono. Endelea kusimama msikae. Asanteni wageni wetu wako wengi. Wengi. Bwana wabariki sana. Basi wageni wetu hawa tuwakaribishe kwa makofi ya Utatu Mtakatifu. Bwana wabariki sana. Mara baada ya ibada hii hapa mashariki tu hapa nyuma kuna ofisi zetu za usharika ili muweze kupewa maelekezo. Wale ambao mtaondoka leo basi mwasalimie ndugu zetu. Pia ni usharika wa Agape na sisi tunawapenda kama Wakristo wenzetu, na wale ambao mnahamia basi mtapewa maelekezo na viongozi wetu wa ofisi ili tuweze kujua mambo ambayo yanahitajika kufanywa. Mkuu wetu wa jimbo na mchungaji kiongozi amekwenda kwenye usharika wetu wa Mizeituni Nyakato Ajili ya ibada. Kwa hiyo tuendelee kumwombea ili aweze kufanya vizuri kule, na anapomaliza basi arudi kwa utukufu wake. Na sasa nianze hawa wageni, tuna wageni wengi kidogo leo,